Utamu wa sukari sasa unaonekana kudidimia na kuwa chungu, ikichangiwa na tukio la hivi majuzi kuhusu kuwepo na sukari inayodaiwa kuwa hatari kwa afya na pia bei ya sukari inayoendelea kupanda kila uchao na kufikia takriban shilingi 400 kwa mfuko wa kilo 2 za sukari. Wakenya wakilalamikia kuwa bei ya juu ya sukari na wanyima utamu, wakisema kuwa wanalazimika kununua sukari kwa bei ya juu, wakiisihi serikali kuingilia kati na kuregesha utamu wa sukari.
Sisi vitu zimepanda tukachangaa. Mimi sina shamba ya kulima, mimi ni mtu wa kwaso. Mimi nikienda kazi ikipotea, mimi ninaenda ninapika chai, ninakunywa kachai kikombe kidogo na ninalala. Sasa siwezi kununua sukari kwa sababu ya shida.
Wakazi hao wakimlaumu Rais William Ruto kwa kile wanasema ni kuenda kinyume na ahadi zake alizotoa wakati wa kampeni.
Raila na Ruto, waangalie sana Ruto. Tuko na shida sana Ruto, na sisi tumekupigia kula kama tulikuwa tunapenda. Mimi kama mzee mkuu nimekupikia nikijitoa nijue kama nitafaitika kwa sababu ya maendeleo ya nyumba yangu. Sasa maendeleo ya nyumba yangu imekuwa chini sana kwa sababu ya vitu kupanda.
Sasa tunashangaa hii bottom up ni bottom up ama ni nini sasa nikusemaje? Kwa sababu mimi kama hustler sina uwezo. Sijui kama chai tutawacha chai tuanze kukunywa uji, hatujazoea kukunywa uji. Sasa wewe Mr. President, tutafute vile utafanya kwa sababu uliahidi mwananchi ukiinua Biblia hivi kila kitu yote itakuwa chini.
Wafanyabiashara wa maduka ya rejareja wakisema kuwa kupanda kwa bei ya sukari kumeathiri biashara zao, kwani wengi waliokuwa wakinunua sukari ya kilo 2 sasa wanalazimika kununua kilo 1 ya sukari, na waliokuwa wakinunua kilo 1 au nusu kilo wakipungua maradufu.
Sukari imekuwa juu kwa vile mtu alikuwa ananunua kama kilo 1, saa hizi anaweza kununua kwota. Na pali naenda kuchukua sukari nimekuta wamepandisha kidogo na 10,000. Saa mtu mwenye alikuwa anachukua kama gunia moja ananunua nusu gunia.
Aidha, wakazi hao walisema kuwa sasa wanatafuta njia mbadala za kuepukana na bei ghali ya sukari, wengi wakiegemea upande wa asali na wengine kuacha kutumia sukari. Dennis Mwendwa, Undugu TV.